Upande huu mna kinyozi.
Vinyozi wako ndani ya studio kama unaweza waona. Kuna mmoja hapa anaitwa Geometrical Baba na mwingine hapa ni X ama ni Axe. Axman Julius. Karibuni sana. Tukianza na Geometrical Baba, anza kujitambulisha alafu mimi nitawajoin baada ya muda usio mrefu.
Kwa majina naitwa Jome, lakini nafahamika huko nyumbani sasa, huko jina si ya kazi, naitwa Zakaria Mwaura. Mimi ni mfanyakazi wa town huko Nairobi. Nafanya kazi ya kunyoa tu na geometric tools, kuweka nywele kwa kipara, mtu hana ndevu anakuja namweka. Na leo nataka tu focus na kipara. Tutafanya geometric moja ya kipara, itakuwa smart, mtaona venye inafaa.
Aya, twende kwa X, jitambulishe.
Mi naitwa Julius Mwangi, jina ya ID, lakini jina ya kazi naitwa Julius Mwangi the Axman wa kunyoa na shoka. Julius the Axman. Yep.
Haya. Tuanze na Geometrical Baba. Umesema kwamba unaanza na kipara.
Yeah.
Tuanze na wewe uanze kutueleza ni nini hasa kinachoendelea kwa hivi sasa.
Huyu ni client wangu, unaweza ona hana nywele hata kidogo tukianza.
Ehe, tupatie.
Nataka kumpea transformation safi hapa.
Hapo unamfanya nini? Tuelezee hatua baada ya hatua, sio kila mtu ambaye tushaenda vinyozi.
Hapa naweka ni kweli.
Ehe.
Sasa hii ni Neclon. Neclon inatumika ndivyo ukiweka hii juu inashikilia vizuri, usikuwe na infection juu hii ni disposable.
Okay.
Ukitumia hii unatupa, then unaweka hii draper ndivyo client nywele isimwagikie. Then tunakuja hapa.
Hapa shida yake ni kwamba ni wale kina baba wenye viara.
Nywele ilipotea kitambo kidogo, lakini bado anataka kukaa na luku, nataka kuchapa luku.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa hii first lazima kwanza nimwangalie hii kipara ni ya centimeters gapi, length, width, circumference. Na leo nataka nitumie hii compass yangu.
Okay.
Na first nitakuja hapa hapa katikati hapa nipige hivyo, alafu sasa nipime straight to the front hapa katikati hivi, niweke hiyo straight line na niipime. Yeah. Hiyo tumeona
Na mteja achoki ukimfanyia hivyo?
yeah?
Mteja achoki?
Hawezi choka. Huyu nakwambia luku akichapa hivi hawezi choka tena.
Ehe.
Hii ni 15 cm. Then hesabu nilipenda sana nikaifanya nikiwa pale primary, high school, lakini university sikufanikiwa.
Ni hesabu ulipenda sana, ehe.
Nikaanza hii kazi juu nilikuwa nataka kuwa engineer. Na mimi engineering yangu sasa nimekuja hapa kuifanyia kwa kinyozi. Hapa sasa ndivyo ikue same na ile side nyingine. You must unamesha hizi degrees. Ndivyo ukipiga hiyo line na hii side nyingine upige hiyo line exactly. Ndivyo ziigiane. Then you come.
Unamchora.
Yeah, namchora hapa. Unaona? Hii hapa tunapima hizi degrees. Hizi degrees hapa tumetumia 60 centimeters this side.
60 degrees.
60 degrees, sorry, 60 degrees. Then you come to another side. Upige hiyo 60 bado.
Yaani unataka iwe equal.
Iwe equal, yani
Isikuwe huku umejeza nywele huku.
yeah. Isikuwa ati imeinama hivi. Juu vile nilikuwa nataka ikuwe engineer, I invested more in, naona engineering is perfecting. You perfect in everything you do. Na kwa kinyozi hata mimi naweza perfect hivyo. Ndivyo wateja wangu nao wanafurahia. Then after that ikuje straight. So umeona hapo? Then ndivyo sasa tupime tena hizi centimeters zingine hapa kado kado hapa kidogo tu.
Hakuna siku mteja wako alisema kwamba amechoka, wache kumchora chora?
Nakwambia wateja wangu hata ni wao wanakujaga kukaa hapo, wanasemaga wanakuja, I do bookings only.
We. Haya, Ombese umesikia?
Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kuja aseme nikagoja, hapana.
Hakuna ma walk-ins.
Kwa hivyo hakuna kugoja juu The moment nafanya hii nataka kuwa concentrated na huyo client. Hakuna mtu akuniambia maliza haraka, nimechelewa.
Sasa ukifanya hivi, si unapata hasara sana manake wateja wanakuwa kidogo.
Yeah. Hii nayo nikifanya hivi kuna bei ya geometric haircut.
We.
Yeah. Sasa hii haircut ukisikia ni perfecto, ni perfect kabisa. Si haircut yenye unaweza tu unaenda pale hivi unanyolewa bio bio. Ni kitu safi. Unaona kama unamweka kipara.
Lakini yeye lazima ni ghali.
Gari gari gari. Lakini it's worth. Nasema it's worth. To the moment nimemfanya hivyo, unaona sasa nimeweka, hakuwa na cut ya kwanza ya huku mbele. Hii cut nimeiweka mwenyewe, mimi mwenyewe nimekuja nika introduce.
So ni mahali ambapo utamweka nywele.
Ni mahali nywele hiyo ya kipara hiyo itafika.
Oh, so unataka umweke nywele bandia.
Good eh. Na nikifanya hivyo, then I must sanitize my machine.
Kabisa, hiyo ni muhimu kabisa.
Muhimu sana. Then after that I make hii cut ikuwe sharp.
Na hapo hana nywele.
Ana, lakini
Sije ukamrarua.
unaweka kidogo tu ndivyo
Kabisa, unataka perfect nini? Cut.
geometric haircut. Then nakuja na hii glue yangu ya nywele inaitwa bold.
Glue. Hiyo ni glue. Lakini si ile ya kuganda kabisa.
Hii ni yenye inatumiwa na wig nywele.
So na mpaka glue kichwa kizima.
Hapo
Okay.
hapo penye hana nywele unamweka hivyo kidogo
Tukiendelea kumpaka glue, sijui tuanze na X-Man Julius.
Yes. Yes.
We Geometrical Baba endelea na glue.
kabisa.
Haya, tuna mwingine hapa. Anasema tunanyolewa na nini?
Na shoka.
Shoka.
Na shoka man.
Kabisa, mtu anakuja anakaa kweli unamnyoa na shoka na anakubali.
Yeah. Mimi natumianga shoka.
Aha.
Axe. Naona naitwa Julius the Axeman wa kunyoa na shoka. Yeah. Sasa mimi namfunga necro hivyo. Natumia draper.
Kila mtu anatumia hiyo.
Yeah. Sasa hii yangu ndio unasikianga customer ni lazima relax.
Lazima relax.
Ni lazima relax.
Asipo relax kwisha. Una kesi polisi.
Hii ni lazima relax. Na sasa mimi natumianga hii shoka. Hii ndio ya kukata. Ya kukata nywele, kunyoa kichwa.
Hebu onyesha kabisa mtazamaji aone, hatujaona.
Sasa okay, hii ndio shoka ya kunyoa. Sasa kitu important na hii sasa na venye mi huanga venye na huanga na sanitize.
Ni shoka kabisa, ni very sharp.
Hii yeah. Very sharp.
Aha.
Sasa huanga na sanitize ndio client wangu asianze kufura. Then mi naambianga watu axe ni better kuliko machine kwa sababu yani better shoka kunyoa Jordan kwa sababu shoka unajua unaosha ni kama venye unaweza kata sabuni na kisu then uioshe na itatoa hiyo harufu. Then shoka ni hivyo, ukisana sanitize hizo germs zote zitaisha. Then tunapanguza.
Shoka kabisa.
Yeah. Tunapanguza vizuri na make sure iko sawa kabisa.
Ehe. Eh.
Then hii inakuanga na lango tatu. Kuna ya kunyoa Jordan, unasikia hapo ukinyoa Jordan. Ukitaka kubakisha nywele unasikia hapo. Then mwenye ananyoa ndevu unasikia hapo. Unaona? Then ndivyo customer asisikie uchungu ukimnyoa, ndivyo itereze kama venye mtu anga ananyoa na wembe, unapaka oil,
Mafuta
mafuta sasa
ndio customer asiumie, iteleze.
asiumie. Yeah, venye watu wanaambiwa utanyolewa bila maji.
By the way, kunyolewa bila maji.
Hiyo ni uchungu sana. Sasa mimi badala ya
Mbona mkaanza kunyoa watu na shoka?
unajua mimi ni creativity.
Okay.
Mimi napenda kutumia mambo, mimi napenda kufanya mambo yenye extraordinary.
Kabisa.
Mambo yenye haifanyagwi na watu wengine.
Mbunifu.
Yeah, exactly.
Hebu tuone venye shoka inanyoa.
Then kitu napenda kutumia kitu yenye customer wangu ata relax, atatulia, akiwa na stress itaisha kwa sababu hawezi kuja kwangu na stress imagine.
Hii ukiwa na stress inaisha?
Ai, inaisha.
Kwani imagine ukinyolewa na shoka ukiwa na stress. Sasa then naweka hapa kwa mkono bado.
Ehe.
Napaka customer kwa sababu ya pia yeye itereze kwa kichwa yake.
Na hujawahi ukata mtu?
Hapana. Hii naiombeanga sana.
Unaiombea?
Na inakuwaga makini sana. Ni lazima ni focus. Hii maisha ni kufocus. Sasa unashika hapo. Hapo si nimekwambia ni kwa Jordan.
Oi, eh.
Then natumianga service ndivyo customer nini aone nywele yenye anatoa. Siseme tunamkulia.
Hakuna nywele. Ehe.
Then una make sure umesikia kama iko sawa kabisa. Usikuwe na kameno kaliacho kakiwa umesafu vibaya.
Hapo nywele inatoka kabisa.
Kabisa.
We.
Unaona? Tunaweza onyesha kwa kamera nywele venye inatoka vizuri.
Nyoa kabisa tuone nywele. Utamkata sikio?
Hapana, then na make sure venye hata umia, yani usifinye tena sana.
Boss, usikie uchungu. Uko sawa?
Uko sawa kabisa.
Ukaona shoka tu ukasema wacha niibuni.
Mimi nimetumia hadi grinder. Hii nikaona iko na speed sana.
Wewe uko sure hujaangalia horror movies mingi?
Hapana, ni kuwa creative kutafuta kitu yenye ni unique kabisa. Yeah. Before ni kuje kupata shoka, nilikuwa nataka kutumia grinder. Nikaona speed ya grinder.
Julius, angalia tukiongea usije ukamfanya maneno. Angalia.
Nikaona speed ya grinder iko na speed sana na then iko na kelele. Na mimi nika make sure nitatafuta kitu kingine, nikatafuta kisu.
Kisu.
Nikanyoa na kisu. Nikaona kisu watu wanaogopa sababu ya kunyoa kwa shingo ndevu.
Oh.
But so far naitumia.
Ukimshikilia mtu kisu hapa najua yeye.
Sasa naona hapa Hapo amepiga simu nyumbani kusema nini yake nini.
Ataniua.
Hata rudi home.
But sasa hii kinyozi yako wenye wanakuja si ati wanataka cut kama vile Geometrical Baba anafanya. Hawataki ile line.
Iko niko na mwingine mwenye nitapiga cut na kutrim juu.
Ehe. Inachukua muda gani wewe kutumia shoka?
Nikitumia shoka na nyoa kama 30 minutes to 40 minutes kwa sababu shoka ni lazima relax. Una relax, una take your time. Ndivyo customer mwenye ananyolewa. Unajua mimi ni mtu jovial kwa sababu napenda kufurahisha customer nikiwanyoa.
Unawafanyia nini?
Sikukwambia tu.
Ama unawaimbia?
Unajua kwanza kitu inakuwa fun ni customer mgeni akiingia kwa barber shop yangu. Unamgoja na shoka ukiwa umeshika hivyo.
Alafu
Anauliza nimeingia kwa barber shop ama nimeingia wapi?
Bucha.
Namwambia welcome. Namuonyesha kiti, anaketi. Sasa nitaishoka. Ananiambia buda, ni story gani unataka kuanza? Namwambia na kunyoa na hii. Then kwanza ama natumia mashini kwanza, then nini na shoka. Unajua hii shoka ni enjoyable to customer, ni ya kuentertain. Yeah. Ni kuentertain. Hivyo customer si nini.
Maadui zako hawakuji kwa baba.
Maadui zangu maybe kuniambia vibaya lakini unajua Mungu
Hawakuji kwa nini yako?
Hawezi kubali. Unajua hata hii watu wanasemanga unaweza nyolewa na shoka usikie ni 3,000 na hawezi complain. Lakini mimi sinanga hiyo maneno.
Unalipishaga pesa ngapi?
Kunyoa na shoka nalipishanga 1000, kunyoa na machine 500. Unajua shoka you come to get experience.
Shoka ni bei ghali manake nywele zimei haraka ama ni vipi?
You come to get a new experience. Unajua kuna mtu ako na 50 years hajaiona shoka ikinyoa na hajainyolewa nayo. Sasa akikuja hapo ni lazima agharamike.
Sasa sijui kule upande wa geometrical kama tuko tayari kubandika nywele. Tukiwa tayari unatuambia.
Kabisa. Sasa niko na mnyonyo hapa kando. Ndio ameniambia nataka kuwa kijana kabisa, nataka fade. Unajua?
Na yeye ana miaka mingapi? 60.
Okay.
Anataka kuwa 30.
Ya, anataka tuone kama atafika hapo 25, 16 years.
Ehe.
Sitaki kuzeeka.
Glue imeshika kushika.
Glue sasa nagoja sasa naipea time nikinyoa huku kando ikuwa isha shika shika kidogo, tukiwekelea nywele unazitrim tu, anakuwa best.
Tu umecalculate kabisa.
Hiyo kitu iko 90 degrees 60 zishachezwa nazo hapo. Lakini yeye tumetumia 60 to 60. Hiyo ni 120 degrees.
60 to 60.
Hiyo ndio kati yake hapo.
So hii hairstyle inaitwaje? Box.
Inaitwa fade.
Fade.
Lakini fade ya kipara.
Kwa Bado ama iko tayari?
Iko tayari.
So unachukua nywele za aina gani? Hizi ni nywele za aina gani? Labda muoneshe mtazamaji pia.
Hizi ni nywele za kawaida, ni nywele tu ya wasichana hivi. Lakini mimi sasa nataka kuichange ikuwe inaweza tumika kwa kushave, kwa kuweka kwa kipara. Yeah. Then after that,
Nikushikie. Kushikie.
Nishikia hapa. Shika hapa.
Umepanic, umepanic. Si panic.
Ni geometric.
Hizi ni nywele za aina gani?
Nywele za Frank Kingi. Za Frank Kingi.
Kinki. Okay. Na si za mtu.
Hizi hizi za mtu. Then after that naiweka moja moja.
Wala. Eh? Haina shida. Wanaume pia wanafanywaga hivi.
Wanaume. Pana kuwa na kipara alafu.
We. So umerahisishia watu kazi. Manake unajua wengi wanavaga kofia.
Sasa mimi ni mtetezi wa wanaume.
Wafiche kiara. Lakini ukienda kuoga hizi nywele zote zitamwaika.
Hizi ukizipea 24 hours zishike vizuri, hiyo nywele inakuwa imeshika kabisa.
Eh? Hazitaanguka.
Haiwezi. Hata wewe nitakwambia mvurute hapa nikimaliza kumnyoa. Yaani haiwezi kabisa.
Eh. Sasa sijui kama Leto ametutazama.
Leto amenita, Leto ni business.
Leto kidogo namuona na kiara.
Kidogo kidogo atakuja hapa nitampiga geometric size. Leto mwite, mwite.
Na kichwa kama ya Nimrod. Tunaona Nimrod ana nywele.
Sasa hiyo naweza iweka hadi
Utamcharge pesa ngapi mwanzo ule?
hatuwezi kosana.
Kichwa yake si umeona venye iko? Utamcharge pesa ngapi?
Huyo. Lakini yani kuweka hivi nywele si pesa mingi. Nalipisha 5000.
Lakini sasa yule hana nywele kabisa.
Yule nitamweka hadi afro akitaka. Unajua nywele nikitaka hata ifike hapa na ni unaona venye iko sahi.
Afro.
Utaona nitainyoa, nitaishape kulingana na vile kichwa yake inafaa. Yeah.
Ay, mtazamaji, kama unavyoona tuna vinyozi ndani ya studio, lakini Xman, unajiita X ama Axe?
Yes. Julius the Axeman.
Julius the Axeman.
Yeah.
Anajiita the Axeman, lakini anasema pia hii ataitumia. Sasa sijui utakuwa unatumia kufanya nini?
Hii ni tutatirimu nazo ndevu.
Wisha. Unasema hii tunakata nini?
Ndevu nazo.
Ndevu.
Yeah.
Wewe mbona zako hujazitrim?
Zangu bado ndio zinamea.
Utajitrim mwenyewe. Na mtazamaji, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Ndio
Tutarudi tukiwa na vinyozi hawa wenye mbinu ya kipekee kuhakikisha kwamba customer anakuwa satisfied, si ndio?
yeah, kabisa.
Bila uoga.
Bila uoga.
Mwanzo wao wako na uoga.
Kuya juu ya akikuja kama ako safe.
Namwona pia kusmile haja smile. Usiende mbali mtazamaji.